E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na NJ Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, kama ambavyo kila siku waga nakwambia kwamba bwana Tanasha Donna Oketch kipindi hiki amemleta NJ kama sio daima na milele basi watachukua kipindi kirefu sana huyu NJ kurudi tena nchini Kenya kwa sababu ya zile tetesi ambazo Mwana Together niweza kukutonya kipindi cha kwanza kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, kuna tetesi za yeye kuhamia UK, unaona bwana, United Kingdom huko, na ameamua kwamba bwana asiende na NJ bali NJ abaki kwa ndugu zake, NJ abaki kwa babake. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch akaona kitu kizuri ni kumleta huku Tanzania akae na babake kuliko kubaki nchini Kenya kwa bibi yake kule, mama yake Tanasha Donna Oketch, unaona bwana. Kwa hiyo na hizo tetesi manake siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo hivyo hivyo tunavyozidi kuona kwamba kumbe inawezekana kukawa na ukweli ndani yake katika hizo tetesi kwamba bwana Tanasha Donna Oketch na huyu mtoto kuna huo uwezekano wa Tanasha kuhamia huko UK na huyu mtoto kubaki hapa Tanzania. Ndio maana bado yupo kwa kipindi mpaka hiki. Sasa hivi tuna elekea karibia miezi miwili sasa. Mtoto yuko hapa Bongo. Unaona bwana, mtoto yuko hapa Tanzania. Na kuna video hapa nyingi nyingi tu ambazo zimeweza kupostiwa na Mama Dangote kwa sababu yeye ndo mama anaishi na yule mtoto. Unaona bwana, yeye huyu mama ndo anaishi na yule mtoto ambaye ni Nasibu Junior. Kwa hiyo manake kuna video hapa nyingi nyingi ambazo ameweza kuziposti mtoto akienjoy. Naona hapa amenunuliwa ntuku. Watu wengi pia wanazungumza kuhusiana na hiki kitu cha huyu mtoto kuendelea kutumia chuchu wakati kashakuwa, kwamba kuendelea kutumia hiki kikopo cha kunywea maziwa wakati tayari yeye kashakuwa kashavuka huko. Alikuwa anatakiwa awekewe tu kwenye kikombe apige chapchapu aendelee na maisha zake kuliko kubaki hivyo na chuchu. Lakini watu wanasema ni maisha, utajiri ndio unasababisha watu wengine watoto wao wawe na limitation kwamba baada ya miaka kadhaa mtoto wangu hatatumia chuchu kwa sababu ya maisha, pesa, umaskini ndo unasababisha mtu kuweka limitation. Lakini ukiwa tajiri maana yake mtoto ana enjoy, mtoto ana enjoy. Haijalishi na umri wa miaka mingapi, lakini kama akiendelea kutumia chuchu ni yeye, akisema basi natosha ni yeye. Unaona bwana, pesa ipo na kila kitu kipo. Kwa hiyo sio ushamba jamani, kwa sababu watu wengi kweli kweli walikuwa wanamwandama wanamsakama huyu mtoto kwamba bwana anatumiaje chuchu angali ni mkubwa hivyo. Sasa mimi ni sio mwongeaji sana, hebu jamani tuziangalie hizo video ambazo Mama Dangote kaweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story.
Woyo, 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 woyo. Come this way. Woyo. Woyo. Okay, come. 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 Good boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Okay, come. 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 Good boy. Yeah, boy. Yeah, boy.
Huyo mzee wa Fanta. Mzee wa Fanta.
Fanta.
Niongezeni, nahisi kama huyo atamaliza.
Tifa hataki.
Atamaliza. Niongezeni, nahisi kama huyo atamaliza.
Tifa hataki.
Atamaliza.
The purple. Purple.
Papa. Papa. Bye.
One soda. One soda.
So, you want soda?
Hakuna, sio tena, no, usimpe.
Hamna hata hivyo eh.
Mpe wewe.
Haya.
Ajifanyisha tu aibu zake.
Yaani anavyojinyonga nyonga huko. Eh?
Sasa anakalia mbele.
Eh? NJ, time to go.
Time to go.
Yeah.
Time to go home.
Yeah.